Kama ni mfuatiliaji mzuri kwelikweli wa mitandao ya kijamii, basi hii hapa utakuwa umeshakutana nayo mara kwa mara katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, hii ni issue ya mtu mzima Steve Nyerere na wasanii wenzake katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika siku hii ya leo, na hili ni jambo ambalo tunakuhusisha mtu mzima Steve pamoja na wasanii wenzake wote wa nchi hii ya Tanzania katika upande mzima wa muziki wa hapa Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba jana kulikuwa na press conference ikionyesha wazi kabisa kwamba shirikisho la muziki wa hapa Tanzania walikuwa wakifanya kikao chao pale katika mitaa ile ya Mikocheni, katika mitaa ile ya Palm Village katika jiji hili la Dar es Salaam. Na tuna wazi kabisa kwamba ilikuwa update nyuma ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu tofauti tofauti na wanamuziki tofauti tofauti wa kizazi kipya, nazungumzia muziki huu wa Bongo Flava, wameonyesha kupingwa kweli kweli kwa kitendo hichi ambacho shirikisho la muziki wa hapa Tanzania kumchagua ama kumteua Steve Nyerere kuwa msemaji wa muziki mzima katika nchi hii ya Tanzania. Tunaona wazi kabisa kwamba wakina Wakazi, Mwana FA na mtu mzima Kalapina ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipinga vikali kabisa swala hili la mtu mzima Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki katika upande mzima huu wa Tanzania. Bwana, jambo hilo limeenda viral kweli kweli, na tunaonyesha wazi kabisa kwamba jambo hilo limeteki headline katika mitandao ya kijamii, na tunaona wazi kabisa kwamba Steve Nyerere mwenyewe siku ya leo amefanya press conference katika mitaa ile ya Serena Hotel, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba akizungumzia swala hili kuhusu yeye mwenyewe Steve na pia vile vile kuhusu na wasanii wenzake wa muziki huu wa Tanzania, kuhusu swala ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii likimtaka Steve Nyerere atoke katika shirikisho hilo na pia vile vile kutokuwa msemaji wa muziki huu wa Tanzania. Bwana, wakina Mwana FA, wakina Wakazi, wakina Kalapina wamempa masaa 48 mtu mzima Steve Nyerere aweze kujiuzulu na aweze kutoka katika kiti hicho cha usemaji mzima wa muziki huu wa shirikisho hili la Tanzania. Bwana, tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijichanganya mara kwa mara katika sehemu tofauti tofauti, mtu mzima Steve amekuwa ni mmoja wapo, na wazi kabisa kwamba amekuwa akijishughulisha katika masuala haya ya uigizaji ama comedy, na tuna wazi kabisa kwamba amekuwa akifanya muziki, akifanya dancing na akifanya mambo tofauti tofauti hata ya siasa. Yani huyu mtu mzima Steve amekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo katika nyanja tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Na ukienda katika upande mzima wa muziki utamkuta, ukienda katika upande mzima wa comedy utamkuta, na ukienda katika masuala ya siasa utamkuta pia vile vile. Na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa hawataki kuona wazi kabisa kwamba Steve Nyerere ameingia katika chama chao cha mwanamuziki na pia vile vile kutoshiriki katika shirikisho hilo la kuwa msemaji wa muziki mzima katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba muziki huu wa Tanzania una kategori tofauti tofauti. Una muziki ule wa Bongo Flava, una kwaya ama injili, una singeli, una muziki wa asili, una nyimbo tofauti tofauti ambazo zipo katika upande mzima huu wa Tanzania. Sasa ukizungumzia miziki yote hiyo, mtu mzima Steve ndiye msemaji wao, yani kuanzia Bongo Flava, Injili, Singeli, kwaya na nyimbo zote za asili, basi Steve ndiye atakuwa msemaji wao katika shirikisho lile la muziki katika nchi hii ya Tanzania. Kumbuke wazi kabisa kwamba shirikisho la muziki la Tanzania linasimamiwa na BASATA, yani Baraza la Sanaa Tanzania limekuwa likisimamia katika mashirikisho madogo madogo ama vyama hivi vidogo vidogo ambavyo vinaunda shirikisho katika upande mzima huu wa muziki. Hivyo basi Steve Nyerere ameteuliwa kuwa msemaji wa wanamuziki wote katika kategori zote za muziki katika nchi hii ya Tanzania. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa kapeti nyuma ikienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba mtu mzima Mwana FA amekuwa akiongea point sana, na pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba akiwa kama Mwana FA, akiwa kama mbunge, akiwa kama mwanamuziki ameonyesha kupingwa na kuchukizwa vikali kwelikweli katika kitendo hicho cha shirikisho kumteua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho hilo ama kuwa msemaji wa muziki mzima katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo bwana, mtu mzima Steve Nyerere alifanya press conference na waandishi wa habari katika mitaa ile ya Serena Hotel, na tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima Steve Nyerere amegoma kutoka katika kiti hicho, na pia vile vile ameonyesha wazi kabisa kuchukizwa kwa kitendo ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ikimtaka yeye Steve Nyerere aweze kung'atuka ama aweze kutoka katika kiti hicho cha usemaji wa wanamuziki wote katika nchi hii ya Tanzania. Tukukumbushe tu kwamba Fid Q akiwa kama katibu na pia tuna wazi kabisa kwamba na shirikisho nzima la mziki huu wa Tanzania wamekuwa wakimdefend mtu mzima Steve Nyerere kwa sababu ambazo hazijulikani mpaka hivi leo kwa nini wamekuwa wakimdefend mtu mzima Steve Nyerere Kutotoka katika kiti hicho na kutomteua mtu mwingine kusimamia swala hilo la kuwa msemaji wa mziki huu wa Tanzania wote. Hivyo basi Steve Nyerere siku ya leo ameanza kuwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii na pia vile vile ameanza kuongea na sisi waandishi wa habari na kuweka wazi na kusema kwamba yeye kama yeye Steve Nyerere hataweza kutoka katika kiti hicho kama walivyokuwa wakitarajia au wakina Mwana FA, wakina Wakazi na akina Kalapina. Pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima Steve Nyerere amesema wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Steve Nyerere amuogopi mtu yoyote na amemtukana vikali kabisa mtu mzima Mwana FA katika maneno yake ambayo amekuwa akiongea siku ya jana, ikimtaka Steve Nyerere atoke katika kiti hicho, anampa masaa 48 tu aweze kujiuzuru katika kiti hicho cha usemaji wa wanamuziki wote katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Steve Nyerere ameonyesha kuchukizwa kwa kitendo hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakipinga kitendo hicho cha yeye kuwa msemaji wa shirikisho hilo la muziki huu wa Tanzania, na tuna wazi kabisa kwamba ameongea maneno mengi kwelikweli, ikionyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakimchukia Steve kuwa msemaji wa shirikisho hili la muziki wa Tanzania katika upande mzima huu wa Bongo Flava, Taarabu, Singeli na miziki yote ya asili ama miziki yote katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hebu dondosha comment yako tuambie kwa maoni yako, unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii likionyesha wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimtaka Steve Nyerere awe msemaji wao, na pia vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimtaka Steve Nyerere atoke katika kiti hicho cha kuwa msemaji wa wanamuziki wote katika nchi hii ya Tanzania. Kukumbusha kidogo kwamba tunafahamu kwamba siku ile ya jana mtu mzima Kalapina alisema wazi kabisa kwamba kama Steve Nyerere atotoka basi atatumia mabavu na atatumia nguvu ya asili ambayo yeye kama yeye anayo mtu mzima Kalapina kumtoa mtu mzima Steve Nyerere katika kiti hicho cha usemaji katika upande mzima wa muziki huu wa Tanzania. Kumbushe kidogo tena kwamba tunafahamu kwamba shirikisho limekuwa ni chini ya BASATA, na pia tunawazi kabisa kwamba siku ya leo BASATA wametoa ufafanuzi mzuri kuhusu jambo hilo ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya jamii, likionyesha wazi kabisa kwamba BASATA wanataka shirikisho likae chini na lifanye maamuzi sahihi kwa watu ambao wanakitaka na waweze kupiga kura ama kufanya jambo lolote ambalo litakuwa sahihi kwa upande mzima wanamuziki kuenjoy na kupata msemaji ambao wao kama wao wanamtaka na wao kama wao wanamhitaji katika muziki wao huu wa Tanzania. Bwana, nikukumbushe tena kwamba ni msemaji wa wanamuziki wote, haijalishi uko kwenye Bongo Flava, uko kwenye rumba, haijalishi uko kwenye singeli, wala kwenye kwaya, wala nyimbo hizi za Injili, wala nyimbo hizi za asili. Yani yeye kitendo cha kuwa wewe ni mwanamuziki tu, basi utakuwa chini ya mtu mzima Steve Nyerere kuwakilisha mambo yako, na pia vile vile yeye kuwakilisha katika ngazi ya juu akiwa kama msemaji na katika shirikisho hilo la wanamuziki wote katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, baadhi ya watu wamekuwa wakipinga na baadhi ya watu wamekuwa wakikubali swala hilo la mtu mzima Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, dosha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.